بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم. هذا تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيمة، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر، يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله.
العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka tariqahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Nimepata mwaliko zamani kidogo nije nizungumze na wenzangu kwa msikiti huu. Ni mara ya mwanzo, lakini kwa kusali na ujua nimepita kupita nikasali hapa, lakini kwa muhadhara leo ni mwanzo. Mada imeshatajwa, miamala halali na haramu. Hii inaifata jamii tulionayo, ili jamii itazame, je, inavyofanya ni sahihi? Na kama sahihi tutarekebisha vipi? Mada hii ni refu sana kwa kuweza kuwajua yote tunaoamiliana kwamba hili ndilo au hili silo, lakini hasa tunaamiliana au tunaingiliana katika kuuziana, katika kukopeshana na katika miamala ya benki. Sasa tazama tufanye nini ili miamala yetu iwe Allah anairidhia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika kupewa utume miaka 40, akatandika sheria kwa miaka 13 akiwa Maka. Lakini Maka miaka 13 mambo ya sheria katika uhalali na uharamu yalikuwa hajatiliwa mkazo sana. Miaka 13 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka, alikuwa akilingania mambo manne muhimu. Sheria imekuja baada ya kuhamia Madina. Nitataja kwa ufupi hayo mambo manne muhimu alokuwa akiyalingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza, kuwapo kwa Allah. Hilo ndo la mwanzo. Pili, huu ulimwengu una mwisho. Tukae tujue kwamba ulimwengu una mwisho, sio mwisho wa kifo cha mtu. Wanajua kwa kila siku tunakufa. Kuna siku itakuwa ya mwisho kwa watu wote ambao ni kiyama. Na jambo la tatu, baada ya kufa kuna maisha ya mpito ya kabrini, kwa maana tutafufuliwa. Jambo la tatu ni kufufuliwa. Kaburini tutakaa kwa muda tu, tutapishana, alokufa mwanzo atakaa sana kidogo. Na la mwisho la nne katika miaka 13 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kulipwa katika yote tuliokuwa tunayafanya hapa ulimwenguni, kwa maana ulipwe mema au ulipwe mabaya, ulipwe pepo au ulipwe moto. Haya manne yote yalikuwa kwa makafir, hawayaelewi wala hawayataki. Kwa hivyo sheria ikaja ikatandikwa Wakati Mtume yuko Madina. Aya zote takriban za sheria nyingi zao zimeteremka Madina. Kwa hivyo leo, kwa mujibu wa mada iliyokuwa refu sana, miamala halali na miamala haramu, tutaingia katika nyanja mbili. Tunaamiliana katika kununua na kuuza, kukopeshana pamoja na kuweka benki, tutagusia hapa. Lakini pia kwa sababu ni saa nzima, nitaigawa nusu saa huku nusu saa huku, au nusu saa na kidogo katika miamala, dakika 20 zinazofuata za mwisho katika kuozeshana. Pia kuna makosa yanafanyika, makosa katika kuoa na kuolewa, tukaja tukatahamaki baadaye tena tunatafuta uhalali uko wapi, wakati watu weshaka kindoa. Kwa hivyo hayo mawili kwa saa hii moja ndiyo nitakayoyazungumza, nayo ni kwa ufupi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sheria aliyokuwa ameteremshiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kulikuwa na muamala umeenea wa riba. Tazungumzia riba. Nini riba? Tamzungumzia bei na uhalali wake. Ndani yake humo mna ghish. Taizungumzia ghish wal khadaa. Maana moja, kuna kughushi katika miamala yetu na kuna kuhadaiana katika miamala yetu tunaofanya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa aya ndani ya Suratul Baqara, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, amehalalisha Mwenyezi Mungu kuuza na kununua na ameharamisha riba. Satajua uhalali wa bei na uhalali uliokataliwa katika riba. Ni aya hiyo, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Imeanza alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman jaa maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man aada faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Hii ameikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam wana watu muamal ribawi. Mimi duka langu la pesa nakuja na riba, ina sharti tutaitaja kwa ufupi, utazijua. Wewe maskini unakuja unachukua pesa, nakupa muda maalumu urejeshe pesa kwa ziada. Hii ziada hii ndio iliyokatazwa. Mfano shilingi 10,000 nakupa kwa muda mwezi mmoja, urejeshe 12,000 au 13,000. Ilipokuja aya hii, Mwenyezi Mungu amehalalisha mtu afanye biashara apate faida, na ameharamisha kukopesha pesa ukapeleka faida, hata kama muda wa biashara utapata zaidi na wa riba uko mbali, lakini bado pia itakuwa ni haramu. Kama vipi? Mimi nafanya biashara ya dukani mathalan, nanunua kipolo cha mchele, tutafanya mfano huo, siku mbili kimemaliza, nimepata katika kilo zangu 50 nilizozinunua kwa 80,000 mathalan, nimepata 85. Hii imezidi kidogo. Lakini huyu unamkopesha ile ile pesa 80,000, nampa wiki nzima, lete 85. Hii halali, hii haramu. Akasema innamal bayu mithlu riba. Hii kuuza ukapata faida kwa kima kile kile na ukampa mtu akenda akafanya miamala yake akakurejeshea kwa faida ama ile ile au zaidi kidogo, ni sawa sawa. Wakajibiwa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Kwa nini? Kwa sababu biashara ina mambo mawili, ina kufanikiwa na ina kutokufanikiwa, kula hasara. Lakini kukopesha kwa pesa hizi ukarejesha, huna hasara wewe. Wewe unasubiri muda wako uletewe ile faida yako. Hapa ikaharamishwa. Na nini maana ya riba? Riba ni ziada. Riba ni ziada. Na wamechukua watu wa lugha kwamba riba ni ziada katika aya iliyomo katika Suratul Hajj aya 6 au ya 7, ya 5, ya 6 au ya 7, ni refu kidogo, iliyosema hapa ndo alipochukua maana ya riba. Ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin liyubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa tara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Hii ni aya ya kuweza kuamini kwamba tutafufuliwa, ambayo sio mada ya leo hiyo, lakini kwa kukupitisheni tukipata hicho kipande cha mwisho, watara al-ardha hamidatan fa idha anzalna 'alayha al-ma ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Hapa ndipo panapo maana ya riba kilugha na kisheria itaingia hapa. Enyi watu, kwa faida hii, ikiwa mna wasiwasi wa kufufuliwa, ya ayuha nasu in kuntum fi raibin min albathi fa inna khalaqnakum min turabin, tumekuumbeni kutokana na udongo, thumma min nutfatin, tena mbegu ya uzazi, thumma min alaqatin, mani, kisha ikawa pande la damu, thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, likaja pande la nyama linaloweza kuumbika na lisiloweza kuumbika likaharibika. Linubayina lakum, tukuelewesheni kwamba uwezo tunao sisi Allah. Wanuqiru fil arhami ma nashau ila ajalin musamma, Na tunamuweka tumtakaye katika matumbo ya mama kwa muda maalumu. Thumma nukhrijukum tifla, twakutoweni watoto wachanga. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mnakuwa vijana. Wa minkum man yutawaffa, wako wanaofariki katika umri mmoja katika huo. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, na wako wanaorejeshwa katika umri wa chini kizee, alikuwa na heshima yake, alikuwa akijua, mwisho anakuwa haelewi kitu. Akili pia inapungua kila uzee ukiingia. Ndio waman nu'ammiru nunakisu fil khalq, kila mtu tukimpa umri basi tunampunguzia katika umbile lake mpaka la kiakili wakati mwingine. Kwa hivyo aminkum man yuraddu ila ardhilil umr likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, alikuwa akijua, sasa hajui tena. Unaweza kwenda kwa babu yako alokuwa akishafika katika ardhilil umr, kaambia babu, mimi fulani, ndo nani? Mimi ndo yule Ali. Ndo Ali. Haya tushafikiria sie, hata sija kujua, lakini umejia nini? Na alikuwa anakujua huyo. Umepata maneno hayo pia mazuri. Huyu kafika katika ardhil umr. Sasa kipande wataral ardha hamidatan, hamidatan bimaana yabisatan, utaiona ardhi kavu. Lakini fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia maji mvua, ihtazzat, hutikisika. Ardhi inatikisika, sio mtikisiko ule wa kiyama. Ihtazzat, penye mipasuko pakazibika pale. Warabat aizadat, na ikamea. Namat, warabat ay namat, na ikazidi. Ndio matope yale tunapondoga, ardhi imekuja juu kidogo. Kwa hivyo rabat ay zadat, ziada. Limetumika neno warabat, riba ndio likatoholewa hapo kwamba riba ni ziada. Ziada ya nini? Umekopesha, sasa ina sharti tatu. Riba ina sharti tatu, ikiwa benki, ikiwa we mwenyewe, na isije ikawa basi benki tu, na we mwenyewe pia, na mimi ndio hivyo hivyo. Sharti tatu zikikamilika, hiyo ni riba, sikudanganye mtu, hiyo ni riba. Kima maalumu, wakati maalumu, ziada maalumu. Umechukua 20,000 kwa muda wa siku 5, 6, 7, 8, 10, rejesha 25. 5 ni riba, ikiwa benki, ikiwa binafsi. Kwa hivyo muamala huu umekuja kukatazwa. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba. Wale wanaokula riba hawatosimama siku ya kiyama, siku ya mahshar, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, mas bimaana al-junun, kama yule aloingiwa na sheitani katika wendawazimu. Hapa pakubwa kidogo, kwani sheitani anaingia kichwani. Nasema kapandisha kichwa, mada nyingine hiyo. Akapandisha kichwani. Shetani hana uwezo wa kuingia kichwani, ana uwezo wa kuifinika akili yako ukasema bila kukusudia, na akiondosha nguvu zake zile unakuwa mzima. Ndio yule takhabbathu shaitan min almas ayil junun, kama yule aloingiwa na shetani akamzaini, kwa maana akamkoroga akili yake akawa anasema kama mwendawazimu, ile ndio yatakhabbathu shaitanu min almas. Kwa nini? Dhalika biannahum qalu, hiyo kwa sababu alisema innamal bayu mithlu riba, hakika bei sawa sawa na riba. Ndio Allah akajibu wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, Amehalalisha Mwenyezi Mungu kuuziana na kununuana na kununuliana, akaharamisha kuweka kitu au pesa ukarejesha zaidi ya kile, lakini iwe mithli bimithli, kile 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 kile, pesa ya Tanzania kwa pesa ya Tanzania. Lakini ikiwa kubadilishana kwa reti sasa hivi pesa nyingine, idha ikhtalafa al-anwa fabi'u kayfa shi'tum. Idha ikhtalafa al-anwa, kama huu muamala pesa zitakuwa au kitu kitakuwa sicho kile kile, basi hapo masikilizano yanaweza kaingia. Hata mchele kwa mchele, Mbeya kwa Mbeya iwe vile vile, lakini Mbeya kwa basmati sikilizaneni, kwa sababu ikhtalafa al-anwa, namna zimetofautiana, huu na bei, lakini kwa ile ile kwa ile ile. Lakini ikibadilika hapo uzeni kwa mujibu wa mtavyokubaliana. Hiyo ndo riba. Sasa ikiwa benki ina taratibu hizo za kumpa mtu, wanasema ofa, lakini wanakuandikia sasa riba yako kwa mwaka mmoja au kwa miezi mitatu au kwa miezi miwili, kuna mikataba fulani itakuwa kiasi kadhaa. Si tunazifanyia biashara. Kuna kufanyia biashara ni sehemu nyingine, musharaka. Wewe umetoa na mimi nimetoa, tumefanya biashara, pana hukumu nyingine. Kitachopatikana faida tunagawana kwa makubaliano. Nani katendea kazi zaidi? Mimi ndo mshughulikiaji ile pesa. Wewe umetoa milioni 1 na mimi milioni 1, mmekubaliana naifanyia kazi, baada ya mwezi mmepata milioni 1,500,000. Je, kazi yake ni ipi pale? Mtakubaliana kwa sababu yeye kaacha kazi zake. 200,000, basi 300,000 tutagawana, laki unusu, laki unusu. Hapo hapana riba. Na huyu kuchukua laki unusu na 200,000 za kupoteza wakati wake pia inakubaliana. Lakini kuweka pesa ukachukua ile ile pesa kwa muda maalumu, hiyo ndio iliyokatazwa. Ndio ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Kwa hivyo muamala huu umeenea, na kwa sasa hivi vijana wanafanya kama si riba, lakini kisheria haikubaliki. Kama nini? Hasa watu wa madaladala tunafanya miamala kwa sababu tunaamiliana miamala hii. Mtu anavunjisha 50 zake elfu mapeni mapeni, anakwenda kaa darajani pale. Hii imeingia sasa hivi Hii imeingia sasa hivi. Kwa zamani ilikuwa ana mbinu mpya za kunyang'anyana. 50,000 au 100,000, ana kiboksi chake cha mapeni pale. Anayetaka change kubadilisha, basi 1,000 utachukua 900, 100 yangu mimi. Ipo hiyo Ipo. Utaona kama ni halali, haina taabu. Nakaa na pesa zangu, ndio wale waliokuwa wanafanya riba. Hapa hapana kukopesha muda fulani kwa kima fulani ulipe kitu fulani, lakini pesa zangu hizi unakuja kuvunjisha, pesa ndo ile ile, ila tu na noti ya shilingi 100, 10,000 au ya shilingi 1,000, wewe unazo change zile 10,000 nikupe 9,000. Kwa maana nachukua kila 1,000, mimi nachukua moja ile, unapata wewe 900, 900, 900, 900, 900. Katika 10,000 mmeshapata 1,000. Sawa sawa na riba. Kama unachenjisha chenjisha kwa ile ile, tafuta biashara nyingine. Hii ni haram katika miamala tunaofanyiana. Tuje katika vitu sasa. Naona hapa pariba pamekaa sawa kidogo, na miamala ya chenji hizi Pamekami kidogo pamekasa. Ama una dola kwa pesa zetu za Kitanzania, hapa pana bei hii, hapa pana bei hii, ingawa bei ya serikali ipo wala hupati tabu, lakini pahala fulani kazidisha kidogo. Madhali ikhtalafa al-anwa, madhali ishabadilikana ile namna ya kifedha, fabi'u kaifa shi'tum. Kwa unaweza kuja duka hili bei fulani, duka hili, madhali pesa sio ile ile, hapana tatizo. Tuje katika mauziano. Mauziano, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waswahili nasema unanunua mlio wa ng'ombe, ng'ombe hujamuona, unasifiwa tu, mena kitu kadha kadha kizuri hicho, ukikiona unapewa sifa mpaka ile inakuja tele. Basi kwa hivyo na vikija vikifika tu havikai. Miamala hiyo ipo eh? Vikifika tu havikai. Kwa hivyo kama unawahi, wahi kabisa. Unanunua kitu hujakiona. Sisemi ni haramu, lakini Mtume kaeka taratibu zake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiuziwa kitu hujakiona kwa sifa na ukakubali kutoa pesa, na niamini na kuamini, madhali kanaambia Sheikh Omar hapa, basi namwamini, hawezi akanidanganya, kanipa sifa zote, na mahali kikija tu huwezi ukakipata, na mimi nitasahau. Lakini kama utanipa pesa kabisa, basi mbona takuwekea, maana nitaandika jina hapa. Ujanja huo pia upo. Mtume katuwekea, unaweza ukamsifia mtu kitu, lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Unaweza ukauza kitu ukaununua kitu hujakiona kwa sifa tu, na unamwamini mtu. Yapo hayo katika miamala tunofanya. Man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Kwa hivyo kwa kweli pale bei haijasihi mpaka utapokiona uridhike nacho, uridhike nacho, hapo ndiyo bei itakuwa imesihi. Katika mauziano tunakuja sasa hivi, tunanunua vitu hatujaviona kwa sifa, basi manishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Mtume katuwekea kaida hiyo, atakayenunua kitu ambacho hajakiona kanunua kwa sifa. Hata ng'ombe pia unaweza ukanunua, bwana mzuri huyo ndama, ukimuona tu basi utampenda mwenyewe. Sasa hivi ndama anafika 700,000, mimi nakupa kwa 600,000 tu, utaona bora nimpe. Ukimpa sawa, lakini una khiari, bora usimpe kabisa, wacha nikamuone. Man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyar idha raahu. Atakayenunua kitu ambacho hajakiona, kanunua kwa sifa tu, kwa bahati akatoa pesa, ana khiari pale atakapokiona, pale ndo bei itathibiti, kama kushampa pesa, kama hujampa pesa. Makubaliano yenu yatafungamana pale ambapo akikiona anakaridhika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muamala wa bei ametuwekea hivi: albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Albayan, wauzanaji wawili, mnunuzi na mnunuaji, bil khiyar, wana khiyari, ma lam yatafarraqa, madhali hawajafarqiana, wa kana jamia, na wakiwa pamoja. Tunapatana kitu, umenianzia bei ya juu, mimi nimekuanzia bei ya chini, tukenda tukenda tukenda, wewe unateremka, mimi napanda, si tatizo hiyo. Lakini tukesha kubaliana pale, tuna khiari kuweza kuniuzia na kuto kuniuzia.
Ma lam yatafarraqa, wanasema ma lam yatafarraqa bil kalam. Wengine wamekwenda baadhi ya masahaba ma lam yatafarraqa bil khutwa, ma lam yatafarraqa. Na natumai Ibn Abbas au Ibn Mas'ud alikuwa akinunua kitu, basi mmekubaliana, anaondoka sehemu hii anakaa sehemu hii, ndio ma lam yatafarraqa bil khutwa. Kile kisimamo kile cha mauziano kina hukumu. Ikiwa mtamalizana kwa maneno, nimekuuzia, nimenunua, nimekuuzia, nimenunua, pale huwezi ukakiuza kwa mwingine, huna haki ya kukiuza kwa mwingine kwa sababu tayari bei imeshakamilika. Na Ibn Mas'ud au Ibn Abbas, mmoja katika hawa, yeye alikuwa kesha kubaliwa kununua kile, basi anakwenda hatua mbili tatu, alafu ndo anarudi, mazungumzo mengine yanaendelea, yale mazungumzo ya bei yamekamilika. Chini ya hivyo kakuwekea bwana, haya nakwenda hapo mara moja narudi. Kaja mtu, hichi mjini kinauzwa 20,000 hichi, ameshamuuzia 15,000 sasa hivi. Huna haki ya kikuuza tena kwa sababu sio chako. Kwa nini? Albai'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Tuje katika alghish. Alghish ni muamala tunaamiliana katika vitu, hata hasa katika nafaka, na hiyo imo kunde zimekaa hazijatoka haziivi, lakini ukapata na polo hili zinaiva uzuri wala hazina wadudu, ukachanganya zinaiva na zisizoiva, au mbovu na nzima, usiku kucha unachanganya tu, alafu unaika kwa bei ya ile nzima. Ghish haram. Kama wapo mauza maduka wasifanye hivyo. Eka hizi zisizoiva na hizi zinazoiva, kama bei tofauti, mtu atachagua. Vyote ni halali. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri tulizo halalan tayyiba, vyo halali na tayyiba, iko tayyiban ma razaqnakum, halalan tayyiba, viko vya halali na vizuri. Sasa kile kishakuwa kizuri umekichanganya na kibaya, hata kama kile kibaya kinaweza kutumika kwa njia nyingine, kinaweza ikasagwa akapelekewa wanyama, kuku kama mfugaji. Kama kwa kweli si kizuri, kuna wengine kitakufaa kwa biashara zako, si tatizo, ila usichanganye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda mpaka madukani. Zimepokewa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuweka sawa akhlaqi za Waislamu hasa za masahaba, walikuwa nayo hiyo kuchanganya tende mbovu na tende nzima. Tende mbovu zinawekwa chini, zile nzima zinawekwa juu. Kwa hivyo ukiziona wewe nzuri, ila ukija ukitia mkono chini, zile mbovu zinakuwa zilikuwa hazina hadhi ile, zinakuwa zipo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma hadha, ni nini hichi? Kwa biashara hayo, kazichota juu akaziweka chini, akaziweka juu, kumbe zile za chini zote hazina hadhi ile. Tunabadilisha michele na tunabadilisha mapolo pia, na tunabadilisha kila hali, ni haramu. Utaona bei, lakini si vyakula vinaliwa, lakini kuna quality zake. Eka wewe nunua hichi kwa bei hii, nunua hichi kwa bei hii, nunua hichi kwa bei hii. Kama utachanganya kwa kutafuta bei iliyokuwa ya juu, hapo utakuwa umefanya ghishi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipekura hivyo kutafuta uhalali wa bei kwa kila nafaka.
Kwa hivyo ni haramu kuweza kumuuzia kitu wa mtu ambacho kimechanganywa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna. Hatukwambii kwa si Muislamu, kwa maana hayuko katika tabia za Kiislamu, tutakuzika Kiislamu, lakini Mtume kakutoa katika tabia za Kiislamu. Kama utafanya ghish, ni hadaa, ujanja, ghilba, unafanya kusudi. Na riwaya nyingine, laisa minna man ghash. Kwani kuna tofauti? Laisa minna man ghash wa man ghashana falaisa minna. Wameweka tafsiri mbili hizi ni tofauti kidogo. Man ghashana falaisa minna, falaisa minna man ghash. Kwa nini huku kuna nun na hapa hapana nun? Watu wa lugha na wa kisheria wameifafanua laisa minna man ghash wa man ghashana falaisa minna kwa kusema hivi, man ghashana falaisa minna, Waislamu kwa Waislamu. Ile na inakuja katika sisi Waislamu, tukifanyiana udanganyifu basi huyo atakuwa hana katika akhlaqi za Kiislamu. Na ile nuni ikiondoka, laisa minna man ghash, huyu si Muislamu. Kwa hivyo hata Muislamu hana haki ya kumdanganya, toka hapo ni motoni, atajizidishia moto zaidi. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti baina man ghashana falaisa minna, lakini pia laisa minna man ghash. Laisa minna man ghasha, hayuko katika sisi yule hataki wa si Muislamu akatufanyia udanganyifu, na sisi Waislamu hayuko pamoja na sisi tukifanyiana udanganyifu. Kwa hivyo hii tumekuja katika bei hizi, nimesema, alafu takuja katika ndoa. Ndoa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni halali, na uhalali huu uko mbona uko katika zamani. Nasema hii mada refu kwa saa moja haiwezi ikamaliza, lakini kushajua nini riba, nini uhalali wa kuuziana baina ya vitu kwa vitu, nini uhalali wa kuweza kununua kitu hujakiona, halafu ukikiona una wajibu gani wewe? Lakini tushakubaliana kwa maneno, pesa ameshazitumia, umendanganya, hukunipa sifa ya kweli, kwa hivyo una khiari wakati utapokiona. Sasa tuje katika muamala wa ndoa. Muamala wa ndoa sasa hivi umekuwa matatizo makubwa. Matatizo makubwa katika miamala ya ndoa, yako yalokuwa ya halali na yako kuwa ya haramu. Haramu nini? Lakini kwa ndoa tutaweza kusema imeozeshwa si kisheria, tulikuwa hatujui. Kakaa mjomba ndio walii. Mbona wanakaa wajomba walii? Lakini kwa jahali, kwa ujinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la nikahun illa biwaliyin wa shahidai adl. Hii ndio nikahi ya Kiislamu hasa. Zilizobaki zote kama hazina sharti hizi, hiyo sio nikahi ya Kiislamu. Watu wataji nani? Wengine wanaoshana bila walii, mkesha kubaliana tu, wanahesabu kuwa ndoa. Hatuwataje Shia, hawana haja ya walii, wanasema hivyo katika baadhi ya madhahibu. Wakikereka wache wakereke, lakini wao walii kwa wao hana umuhimu, hana umuhimu kuwapo walii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndoa zetu za Kiislamu lazima wakamilike watu watano, lazima wakamilike watu watano. Chini ya hivyo, hiyo si ndoa. Miamala hiyo ipo. Nani na nani? Mke na mume, hawa wawili tayari wapo. Shahidi wawili tunaoamini, ndio ndoa ya Kiislamu pamoja na walii. Na huu walii wengi hatuuelewi, na mimi siuelewi, lakini naujua kiduchu. Hiyo kidogo ninaijua nitakwambieni. Walii hakuna upande wa kukeni. Tusikae mawalii katika upande wa kukeni, ndoa hiyo itakuwa batil au itakuwa haramu. Tukishaitambua Inakuwa ni watu shubha, na watu shubha una matatizo kweli. Watu shubha una matatizo kweli. Tutakuja kuelezea nini watu shubha, kuingilia kulikokuwa kuna mshabaha. Ndoa ni lazima wapatikane watu watano hao tuliokwisha kuwataja: mke, mume, mashahidi wawili na walii. Si hivyo ndoa hiyo itakuwa sio halali. Ndoa hiyo itakuwa sio halali, itakuwa ina wasiwasi, hasa wakikaa mawalii kwamba ni wajomba. Imekuja katika Qur'ani, na huu halali na uharamu umekuja toka zama za Nabii Adam. Hapa taingia kidogo. Uharamu na uhalali wa ndoa umekuja toka wakati wa Nabii Adam. Adam kakabidhiwa mkewe, hatwendi huko. Ya Adam skun anta wa zawjuka aljanna, kana wewe na mkeo. Lakini watoto wa Adam palikuwa na uhalali na uharamu. Sheti tuchunge hilo, tusije tukazifanya ndoa zetu zikawa zina uharamu ndani yake. Ulikuwa vipi wakati wa Adam alayhi salatu wassalam? Mama Hawa katika tarehe imeonesha, siwezi nikataja mimba ngapi nikifika kama hapa popote usema, kwa sababu kuna khilafu ya wanazuoni mimba alizozaa Nabii Adam mama Hawa, lakini usahihi ilikuwa anazaa pacha pacha. Adam na Hawa alikuwa akizaa mtoto mwanamme na mmoja mwanamke katika pacha hii, mwanamme na mmoja mwanamke katika pacha hii. Nasema zimefika pacha 15, wengine 20. Hiyo usichukue wewe mpaka upate uhakika, usichukue mdomoni mwangu. Lakini ni ndoa nyingi zimekuja hivyo, mimba nyingi kwa Nabii Adam, ila mimba moja tu, hiyo ndio mimba aliozaa mtoto wa kiume Nabii Adam alayhi salatu wassalam, nayo anaitwa Shith ibn Adam. Shith ibn Adam, huyu kazaliwa hana mwenziwe mwanamke. Sasa ndoa ina sheria zake toka za Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Tusifanye tu kama ndoa ni ndoa basi hatujui zile sheria, tutazame kwa wanaojua, atupe sheria ya kuwaozesha hawa watoto wetu, tusije tukaozeshana kiharamu haramu. Adam akaambiwa watoto wako usiwaozeshe wale waliotoka tumbo moja pacha moja. Wote wametoka tumbo moja, lakini wale wa pacha moja hawa ni haramu, hawa ni haramu. Hawa waliozaliwa pacha moja hawa ni haramu kuoana, ila uhalali wa kuoana ubadilishe mimba hii kwa mwanamme, mimba ile kwa mwanamke. Ikatokea kisa ambacho maarufu na katika Qur'ani kimetajwa cha Habil na Kabil, nyote mnakijua. Habil alizaliwa na Iqlima au Layudha. Wanawake ni Layudha na Iqlima, na wanaume Habil na Kabil. Hii ndio iliyotajwa ndani ya Qur'ani katika Suratul Maida, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin fabatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata ajaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin. Min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an ila akhir al-ayat.
Hii ni ndoa iliyokuwa imeleta utata kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ya Habil na ndugu yake Qabil na Layudha na Iklima. Qabil akasema mimi sikubali, lazima nitaoa huyu huyu haramu. Kwa hivyo miamala ya haramu katika ndoa pia ipo. Tuchunge ndoa zetu ili tupate watoto waliotoka katika dhuria iliyokuwa sahihi. Ewe, huu ni haramu. Allah akasema ni haramu kumuoa ndugu mliozaliwa pacha moja, na huyu Layudha au Iklima ni pacha moja na wewe. Ata awe mwenyewe kwa sababu wangu mzuri. Akaleta kipengele cha kuwake mzuri, hawezi kumpa Habil ndugu mzuri, ndugu wa Habil ye mbaya akanipa mimi. Kila mmoja awe mwenyewe. Ndio ikaja amri, kisa kirefu hichi, toweni taqarruban ila Allah, sio mahari, taqarruban, kukubalika nani aowe huyo mtoto alokuwa ni halali kwa Habil. Habil alikuwa ni mchungaji wa kondoo, aliwakuta hao, na Kabil alikuwa ni mkulima wa ngano. Habil akatafuta kondoo mzuri kumpeleka katika uwanja wa sadaka, ndo watlu alaihim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan, qurbanan bimaana sadaqa inda Allah, kujikurbisha kwa Mwenyezi Mungu. Fatukubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubalika ya mmoja, nyingine ikaachwa. Habil kondoo wake akaondolewa. Wengine nasema hapa kondoo sadaka ya Habil iliunguzwa moto. Riwaya hizo hazijapatikana kwa usahihi. Kondoo wa Habili aliondoshwa, takaruban ya Habil iliondoshwa ikapelekwa peponi, na ndio kondoo alokuja kukombolewa Nabii Ismail wakati alipotaka kuchinjwa na baba yake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Hizo riwaya sahihi. Kwa ufupi, kaambia humuowi, sasa nitakuua. Kisa kikaja kuuana katika ndoa, na ukiwa ndoa imepita katika taratibu sizo, basi matokeo yanakuwa mabaya. Hata kama unaye mtoto wewe halali kwa mwingine, lakini kaja mwingine kuposa, basi Mtume kasema msipose juu ya posa za mmoja wenu mpaka aache au atoe ruhusa, kwa kukimbia yale ya Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kwa ufupi, aya hizi, hii hapa ni aya katika suratu An-Nisa, haiko mbali, aya 27, aya 23 sio 27, imekuja mpaka aya ya 24. Hizi tutazisoma tuwajue nani wa kuwaozesha, ili ndoa zetu katika miamala yetu iwe sahihi. Katika surati An-Nisa aya 23 na 24 inatuelezea kama vipi: hurrimat alaikum ummahatukum, kwanza mmeharamishiwa kwa mama zenu, hili tunalijua. Wa banatukum, watoto wenu, na hili tunalijua. Na kukuoweni nyie wanawake, watoto wenu hawezi kukuoweni vile vile, utakuwa ujahili kuweza kuolewa na mwanao. Yanatendeka, lakini kwa wale wenzetu waliokuwa si Waislamu. Kwa sisi mwanao huwezi ukamuoa. Hurrimat alaikum ummahatukum, mama zenu, wa banatukum, na watoto wenu, akhwatukum, na dada zenu katika pande tatu, dada zenu katika namna tatu: dada wa baba mmoja mama mmoja, dada wa baba mmoja, dada wa mama mmoja. Dada yoyote oa waliokuwa sio hawa, dada wa binamu, dada wa mjomba kwa shangazi. Sio Waswahili tuna watoto wa kike kwa kike hatuozesha. Sasa hivi imeondoka kidogo. Mtoto wa mamako mdogo uende ukampose? Huyu haifai. Mila sio sheria. Sheria inaruhusu. Waliokuwa huwezi kuoa, wa akhwatukum, na kaka dada zenu waliokuwa Baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au mama mmoja, hawa hamwezi mkawaoa. Ndio akhwatukum wa ammatukum, na shengazi zenu, dada wa baba huwezi ukamuoa. Wa khalatukum, na mama zenu wadogo au mama zenu wakuu huwezi ukamuoa. Dada yake mama, ndugu yake mama, kwa hali zote tatu, kwa baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au mama mmoja, huwezi ukamuoa. Wa banatukum wa akhwatukum wa banatul akhi, na mtoto wa kaka, mtoto wa kaka, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au mama mmoja, inakuja katika hizo sehemu tatu, huyo huwezi ukamuoa. Ama mtoto wa kaka wa binaami pia hatuozeshani pia. Mimi na Omar hapa binaami zetu, mimi na yeye babangu mimi na babake yeye, baba mmoja mama mmoja, huko baba mmoja mama mmoja, mimi na yeye itakuwa ni ndugu yangu. Ndugu yangu kwa ami, mwanawe itakuwa mwanangu. Tunachukua hivyo Naweza kumuoa mwanawe na yeye anaweza kuoa mwanangu, hiyo kisheria. Pagumu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwozesha Saidina Ali Fatima. Chukua kigezo hicho wewe. Saidina Ali na Mtume ni binaami, baba zao baba mmoja mama mmoja. Lakini kwa nini Fatima akampa Ali na baadaye akawa mkwewe, baada ya kuwa kaka yake akawa mkwewe? Kwa hivyo inawezekana hivyo. Ndio hapa wabanatul akhi wa banatul ukhti, baba mmoja mama mmoja, na hayu pia baba mmoja mama mmoja. Wa ummahatukum allati ardha'anakum, hili hatulichungi sisi ndani ya muamala wa ndoa zetu, hatulichungi sisi. Kwa hivyo akina mama ni lazima wasome kwa watoto wanaowanyonyesha na ule mnyonyo uliokuwa wa kisheria. Hapa pana sheria. Ilikuwa minyonyo 10 ndio inaoharamisha, lakini ikafutwa ikabaki minyonyo 5. Minyonyo 5 ndio inaoharamisha. Ukinyonya kwa mama au ni ndugu alionyonya kwa mama, minyonyo 5, quantity itakayotoka, kwa maana uzito wa maziwa wa michubuo 5, ule unakwenda unasema fatqul am'a, fatqul am'a, ufunguzi wa machambo wa machango kwa maziwa ya mama, mtoto alokuwa duna alhaulain, alokuwa hajafika miaka 2, anakuwa machango yake kwa maziwa yale ya mama alomnyonyesha au mlonyonya ziwa moja, naye ni haramu kumuoa. Si lazima kwa mama yule alonizaa mimi. Sote tumepangishwa kwa mama fulani. Wanayo hiyo wanawake kawaida, akaenda kondeni, hasa kule kwetu shamba, huyu akajaikwa kwa huyu na huyu akaikwa kwa huyu, kwa wale ukanyonyesha watoto watatu pale, hawaoani wale. Kwa nini? Wamenyonya ziwa moja. Si lazima kwa mama wako alokuwa amekunyonyesha wewe. Na isitoshe huyo mnyonyeshaji, sheria inasema hivyo, iwe haba an iwe ametanguliwa na mimba, thaba an hamlin ay sabaqa laha hamlun, imemtangulia kupata ujauzito huyo anaonyonyesha. Hapa watu wa sheria wanasema kama mama hajatunga ujauzito, mishipa ya maziwa haitoki. Madaktari wakafanya research, hiyo ndio sheria ilivyo. Kama mama hajatunga ujauzito, ule ujauzito wa mwanzo unafungua mishipa ya maziwa. Kwa hivyo alokuwa hajapata ujauzito hata anyonyeshe, hapatoki maziwa, na kilichoharamisha ni yale maziwa. Kwa vile hayatoki maziwa, kanyonya, umewekwa kwa mtoto mwali kidogo hivi, watoto wamekwenda kuwekwa kwao, mama kenda kondeni akawanyonyesha wakalala, wale bado haijawa haramu. Tusende zaidi hapo. Wa akhwatukum min ar-radhaa wa ummahatukum allati ardhanakum wa akhwatukum min ar-radhaa, na ndugu zenu au mlonyonya ziwa moja, wa ummahatu nisaikum, na mama wa wake zenu wakwe hawa, nao hamuwaoi.
Warabaibu abnaikum allati fi hujurikum, na watoto ambao umeoa mama lakini kamleta mwanawe, hii wewe ni ndoa ya pili hii takriban au ya tatu. Kaambia mimi unaniposa lakini mbona na mtoto na watoto mimi siwezi nikawaacha, au utawaleta. Kwa hivyo yule mtoto yule akija, kama mama yake utakuwa kushakaa naye kindoa, yule mtoto atakuwa ni haramu ya kumwoa. Ndio warabaikum allati fi hujurikum, na watoto wa kuwalea ambao wamo ndani ya vyumba vyenu waliokuja na mama zao, mama zao ambao min nisaikum allati dakhaltum bihinna, wanawake ambao mmeshakaa nao kindoa. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, kama itakuwa hamjakaa nao kwa ndoa, fala junaha alaikum. Huyu mtoto mathalan umemmoa mama yake kwa bahati pakatokea matatizo au akafariki bila kuingia ndani, waweza ukaoa yule mwana. Pagumu kidogo, lakini si pagumu sana. Lakini pia fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum allati alladhina min aslabikum, na wake wa watoto wenu wa kiume ambao wametoka migongoni mwenu. Wake zao mkweo huyu asije akamwacha mwanao au akafa mwanao, mtoto mzuri bora nikampose na mie. Huwezi ukaoa madhali kashaolewa na mwanao, na yeye vile madhali wewe kushaoa itakuwa na yeye hana haki ya kuoa. Wa antajma'u baina al-ukhtayn, na kuweka madada wawili katika ukewenza. Hii ilikuwako huko nyuma, lakini sasa illa ma qad salafa, ila alokushapita. Inna Allah kana ghafuran rahima. Na wa mwisho wa muhsanatu minan nisa. Hapa wa muhsanatu minan nisa almutazawijat, na wanawake wenye waume hawaolewi. Ndio maana hatuwezi kumwozesha mtu mwanamke aliokuwa ana mume mpaka tuhakikishe kamwacha. Hapa najua patakuja masuala mengi kwa hapa, kwa hivyo bora nisipachambue, nisubiri hilo suala kama nitaulizwa. Hapa huwezi mwanamke aliyekuwa na mume ukamuoa kwa hali yoyote. Itakuja lakini hatumjui aliko, kaondoka, haleti huduma, simu hapigi na nini, katoroka miaka 4 hajaja. Basi hukumu itapita baada ya miaka 4 hii, au mwanamke akienda kudai talaka mahakamani ni swala jingine. Lakini tukahukumu kwamba huyu mtu kesha kufa, tukamweka eda, akakaa eda, siku ya tatu kaingia mwenyewe. Kama si mahakama tumehukumu sisi, mambo ya mahakama ni sheria ile pale, madhali mahakama imehukumu baada ya kufanya utafiti mkubwa, huyu mtu hayuko na sasa hivi balozi zipo, sio ipitishwe tu hivi hivi, madhali kanihama huu mwezi wa 6 mwezi wa 7 basi aozeshwe. Huwezi ukaoa hapo, muhsanatu minan nisa, na wanawake wenye waume hawawezi wakaolewa. Kwa hivyo miamala hii ipo ya ndoa pamoja na biashara ambayo ni hasara kabisa kwetu sisi katika umma al-Islamia. Hasa hii ndoa tuichunge kweli kweli, tusije tukaozeshana. Ama hapo ikaja wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa si hawa waliokwisha tajwa. Kwa hivyo kama tutataka kuwajua nani halali, tuingie katika surati Nisa aya 33 na aya 34. Hiyo itatupa katika kuozesha watoto wetu. Nimeambiwa tutumie saa moja, ni rewind kidogo, hii mada ni refu. Tumekuja katika bei ya riba. Nini riba? Ni ziada inayozidishwa katika mapato ya kukopesha pesa kwa pesa, tena pesa zenyewe ni jinsia moja, pale usije ukachukua iliyokuwa ziada. Alafu bei, huwezi ukanunua kitu kama hujakiona, na ukao utauziwa hujakiona, una hiari ya pale utakapokiona. Kama si hivyo, itakuwa bei ile ni haramu, ni batil, mpaka pale utapokiona ukaridhika. Na pia kuchanganya vitu katika uuzaji.
Hii inaitwa ghishi. Ghishi ni haramu vile vile. Kitu kibaya usikichanganye na kizuri. Pamoja pia inakuwa ghishi pamoja na ghishi wa ghilba, na kufanya ghilba ndio hiyo hiyo ghishi. Na pia tumepita katika tulokuwa tumesema ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya inspection ya madukani. Kwa hivyo madukani kama kuja kupitiwa ukaonekana vipi unauza, usiogope wala inatazamwa kitu kilichokuwa ni sahihi ukiweke bei yake. Ama bei, albai'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Ama faida haina kima maalumu, faida haina kima maalumu kwa hadithi hii, albai'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Hakuna sheria iliyowekwa nikinunua kitu hichi ila tu usizidishe zaidi ya nusu ya ile bei au bei yenyewe. Kwa maana kitu cha 10,000 basi usitie ziada kwa wakati ule ule ukauza 50,000, hiyo itakuwa haina baraka. Kwa nini nikasema hivyo? Bei itakuwa sahihi lakini haina baraka ndani yake. Namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi bei alimtuma sahaba kwenda kununua mbuzi sokoni. Wamechukua kipimo hicho cha faida, wamechukua kipimo hicho wanasheria cha faida kwamba usipandishe sana, hapo utakuwa una kama dhulma imeingia ndani yake. Alipomtuma sahaba kwenda kununua, na ilikuwa bei ya kondoo au ya mbuzi sokoni ni dirham moja. Kwa hivyo akampa dirham mbili, sio dirham moja, dirham mbili, ili akanunue mbuzi mmoja. Kufika kule siku ile bei imeshuka kidogo. Na hapa pana uaminifu pia. Ukichukua kitu sio kama basi hichi changu, si chako hicho. Chukua mfano huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akakuta mbuzi anauzwa kwa dirham moja. Kwa hivyo dirham mbili zile akanunua mbuzi wawili. Kufika njiani akamuuza kwa dirham mbili, akanunua mbuzi wawili, kwa sababu kakuta dirham moja akanunua mbuzi wawili, na yeye akafanya biashara pale pale. Kufika njiani akamuuza yule wa pili kwa dirham mbili, kwa maana kama yule kapata bure, kama utaichunguza hii. Akamrejeshea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akarejesha dirham mbili na mbuzi. Ilikuwaje umempata bure huyu? Asema nimemnunua huyu, lakini nilipokwenda bei imekuwa ya chini, nikanunua mbuzi wawili, alafu nilipofika njiani nikamuuza kwa dirham mbili. Kwa hivyo hizi zimekuwa kama ni faida. Hapo akaibarikisha Mtume faida ile. Kwa hivyo amesema watu wa sheria, hizo faida basi zisivuke ile aloiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipimo hichi. Kwa hivyo kama 30,000 basi uza kwa ile ile 30,000 ndio faida, hata kama utatoa nje, lakini sivyo ilivyo hivyo, tunakomoana kweli kweli. Ndani yake bei sahihi, kwa sababu bei haina muda maalumu, haina kima maalumu, bei ina maridhiano, lakini ikizidi zaidi itakuwa hamna baraka ndani yake. Kama ilivyokuwa mahari hayana kima maalumu, lakini yakizidi hamna baraka ndani yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahari, hatukuigusia hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mahari kuwa wanawake waliokuwa wana baraka nyingi, aktharun nisai baraka aisaruhunna mu'na, Hii ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuto kupandisha mahari marefu. Aktharu nisai baraka, katumia neno aisar. Aisar haina kima maalum. Aisaruhunna mu'na, ndoa zenye baraka nyingi ni zile ndoa zilizokuwa mahari mepesi kwa yule muoaji. Aisar, jambo lilokuwa sio zito, hiyo ndo ndani yake itakuwa ina baraka ndani yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, hakupinga aya, wa in ataitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'dhin wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Hii imekuja wakati Mtume alipoteremshiwa aya hii kwamba mahari ni kukubaliana, lakini Mtume akaeka yawe mepesi kwa yule muoaji, lazima patazamwe hapo. Sasa Omar wakati wake Sayyidina Omar mahari alipanda, akataka kuweka kima. Mwanamke akamwambia Omar, unataka utuwekee kima wakati Mwenyezi Mungu ametuwekea rundo la pesa. Wa in ataitum ihdahunna qintaran, qintaran ni mali mingi, mali aliyokuwa mengi. In ta'manhu bidinarin, katika watu wa alkitab, min ahli alkitab man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilayka wa minhum man ta'manhum bidinarin la yuaddihi ilayka illa ma dumta qa'iman alayhi qa'iman. Wako Mayahudi wametajwa hapa, wako wengine waaminifu. Qintar ni mali aliyokuwa mengi. Wako ukiwaaminisha mali nyingi, ka Abdullah bin Salami anakurejeshea mwenyewe, ndio qintar. Qintar ni mali iliyokuwa nyingi. Sasa Omar alipoweka kima maalumu kisizidi hapa, mwanamke akasema, ya Omar, mbona unatukosesha haki zetu? Mwenyezi Mungu ametuambia wakati mkituacha na kama tumepewa mahari mengi, basi msichukue. In atatum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Sasa wewe unasema watu wanaweka mahari. Omar akasema akhtaa Umarun wa asabat imra'atun. Kwa hivyo ni kweli mahari hayana kima, lakini tusizidishiane, tufate hadithi ya Mtume, aktharu nisai baraka aisaruhunna mu'na. Kwa hivyo tumezungumza mambo ya bei, mambo ya vitu, mambo ya riba na mambo ya ndoa. Nani wa kuwaoa tutazame tunapokwenda kuposa. Huyu hawakunyonya. Siku hizi si aghlabu kwa huku mjini, lakini kwa shamba bado ipo kunyonyeshana. Namalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihukumu hukumu ya walonyonya. Kuna bwana mmoja yuko Maka, kuna bibi mzee akaambia, we mkeo nani? Akaambia mke wangu fulani. Mbona mmenyonya pamoja? Yeye anawajua. Ah, tumenyonya pamoja na ushazaa. Huyu mmenyonya pamoja, huyu ninavyofahamu mimi. Sasa mimi ninavyojua kwa hukumu ya Muhammad, huyu si mke. Hii wa akhwatukum min ar-radhaa. Mbona mmenyonya pamoja? Ikabidi sahaba huyu, umewekwa majina ya sahaba, si mwingi wa kuyahifadhi, lakini kisa sahihi. Akapanda akaenda kwa Mtume, alikuwa Madina, akamuuliza Rasulullah, naambiwa mimi na mke wangu tumenyonya pamoja, sasa nimekuja kuuliza na tushazaa. Mtume akajibu kwa sentensi moja tu, kaifa waqad qila. Sentensi mbili hizi. Unatoka huko kuja kuuliza vipi na hii ishasemwa? Imesemwa nini katika surati Nisa? Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, ikaja akhwatukum min arradhaa, akaisoma aya hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fafarraqa bainahuma. Kwa hivyo kama iko ndoa ambayo iliyokuwa ya uharamu ndani yake katika miamala yetu, ikajulikana kwamba hii haikufata sheria, hapo hapo inavunjwa. Watoto waliopatikana, watoto ni wa halali na watarithi kwa babake. Kwa mama bila shaka wanarithi, kwa mama hukatiki urithi, lakini kwa baba watarithi. Na hapa hukumu ya watu shubha itachukua mahala pake.
Watu shubha ni watu ambao ulokuwa umeozeshwa haukupata misingi sahihi. Hiyo ndo watu shubha. Ndo kama kukaa walii mjomba, tukaja tukajua kumbe ile walii alikuwa mjomba hivyo yule. Pale pale tunasimamisha ndoa. Ni lazima kama ilikuwa huyu mtoto nje ya ndoa, msifiche, kachukueni hukumu kwa kadhi, itakuwa ndoa sahihi. Tufiche fiche basi mjomba basi wewe utakama na haya mambo tena tuyazibezibe watu wasije waka. Nenda kwa kadhi, muozeshaye atasema na kuozesha kwa amri ya walii wake, hata kama hakumtaja kadhi. Alokuwa hana walii, fawaliyuhu waliyul amr, walii wake ni yule walil amr. Kwa ilivyo ni rais, lakini rais kaiteremsha kwa kadhi, kwa hivyo makadhi ndio wanaweza kuozesha. Hapa nikome, kama nimesibu hii mada refu katika miamala iliyokuwa halali na haramu. Sie tumesema ile haramu kinyume chake ndio itakuwa ya halali insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yote anataka muhadhara mzima. Ya kwanza, kulipa chuo ziada baada ya muda umepita, au sio? Je, hapa pana nini? Ni riba hii? Kama utalipa chuo kwa muda maalumu, hutolipa ziada ile. Lakini kuna penalty, unaweza kusema penalty hii au penalty. Utawekewa penalty kwa maana kama utapitisha muda, kwa hivyo itabidi uje ulipe ziada. Kwangu mimi sio riba. Sijui mwingine atajibu vipi. Kwa nini? Kwa sababu hapa hukopeshwi, unalipa malipo. Unalipa malipo, lakini kitu hichi sawa sawa na wale ukinunua dukani unaambiwa kama utanunua taslimu hapa basi nitakuuzia kwa 25,000, lakini kama utakuja kunilipa baada ya siku 15, baada ya mwezi, itabidi uje unilipe 27. Hapa naona hapajaingia riba mimi. Kwa nini? Kwa sababu riba ni kuchukua pesa wewe au kuchukua kitu ambacho kile kile ipite muda maalumu urejeshe kitu maalumu cha ziada. Hapa imekosekana, mimi naona kidogo tu ni bei hii kwa sasa hivi takuuzia hii, lakini kama utakuja nilipa baada hii, inakuja kwa sababu si mkopo, si mkopo. Mkopo kama unalipa pesa ulipe ile ile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa utakosa ujira wa kulipwa, ninavyoona mimi utakosa ujira wa kulipwa. Alipokwenda katika Miraj alikuta mwenye kukopesha akarejeshewa kile kile, ana mara 18, malipo ya mara 18. Yule anaolipa pale pale, anotoa sadaka sio pale pale, haya na malipo mara 10. Akaambia, vipi, mbona huyu mkopo alafu kurejesha kwa Mwenyezi Mungu, lakini unatakiwa urejeshe kile kile. Kama umechukua kitu kwa bei fulani ulipe pale pale, lakini umechukua kitu baada ya muda fulani hukuchukua pesa, umechukua kitu.
Riba inakuja kwa pesa kwa pesa. Hapa idha ikhtalafa al-anwa fabi'u kaifa shi'tum. Umechukua kitu sio pesa. Sasa kile kitu kwa wakati wa kulipa hapa utalipa kiasi fulani. Kitu kile kile ni kitu, sio pesa. Ikizidi siku 5 6 itabidi ulipe kiasi fulani. Ni makubaliano. La kama utachukua pesa hiyo haikubaliki. Hapa ni kitu na pesa. Kwangu mimi hii ya kuzidisha katika masomo, yeye kauliza katika masomo mpaka huu Julai mpaka Agosti 30 uwe kushalipa pesa zote. La si hivyo ikizidi hapa kuna penalty kiasi fulani, penalty ya kiasi fulani hapa, na kwa sababu wanataka na wao wapange mipango hii. Kwangu mimi sio riba. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwekea muda wewe kwa kukamilisha mataratibu zao. Sasa hii penalty tofauti na riba. Unataka lipa mapema, huwezi acha masomo, akhirisha. Lakini kama utakubali na ikawa ukalipa baada ya muda ule, penalty ikawamo, kwangu mimi naona Allahu alam, sio riba. Wa pili, dalili ya bei ya ziada. Bei ya ziada kama vipi? Nikumbushe, niliwahi kutoa kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza hii ya pili, bei iliyokuwa inazidi. Kauliza vipi? Ha? Na dalali. Dalali, mimi nakwambia nyumba hii nakupa udalali, uniletee kiasi fulani. Lakini dalali akatea zake, kile kitu si chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tabi'u ma laysa lak, ama kinunue wewe alafu kakope pesa huko zile anazotaka uje umlipe mwenye nyumba, alafu wewe tena uza. Lakini hii kama alivyotumwa mbuzi yule, anajua sokoni ni riali 2, dirham 2 mbuzi mmoja, lakini kakuta kashuka bei. Alipokuta kashuka bei akanunua mbuzi wawili. Mbuzi wawili akamuuza mmoja. Yule mmoja si zangu tena. Yesi alikuwa haja yake mbuzi mmoja, lakini zote ilikuwa umpelekee mwenyewe, zote zile umpelekee mwenyewe. Kwa hivyo huna haki ya kuuza kitu kilichokuwa si chako. Akikwambia hii nataka milioni 50, lakini wewe ukauza milioni 60, 60 zile ni zake. Kwa nini? Akikwambia hivyo ye kakisia tu, kama alivyokisia Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuzi mmoja kwa dirham 2, lakini kumbe mbuzi mmoja dirham moja akanunua mara mbili. Yule mtumikiaji yule hana chake pale, ye ni mtumwa tu, na kwa bahati ana chake. La, kama atakwambia mimi nataka milioni 50, kama utazidisha chako chukua. Kauli hiyo sikuisikia katika swala, au hujanifahamu hapo? Kama kakupa ruhusa, kitakachozidi uchukue, hakuna tatizo. Lakini mimi nataka milioni 50, hii basi milioni 50 inafika, basi haya milioni 50 inafika. Hajakwambia kwamba kitakachozidi bado si chako kile, bado ni mali ya huyu mtu. Sasa unazo milioni 50, kazikope mahala uje umpe pale pale siku ya pili, kisha kuwa chako na weuza kwa milioni 60, pale utapata milioni 10 zako. Lakini kama ndo ile ile na hakukuruhusu kitachozidi chako, hakutoa kauli hiyo, Ila alikisia tu kwa milioni 50, na wewe ukaona hii nitauza milioni 60, bado ile 60 ya mwenye mali, kwa sababu hadithi la tabiu ma laysa laka, usikuze kitu kilichokuwa si chako. Kama kakupa ruhusa, ile ruhusa ndio itokukinga wewe. Sijui kama umenifahamu hapo. La tatu, mimi naleta makachara kachara hapa, lakini nauza no test, yaani halijaribiwi hilo. Chukua ukajaribu mwenyewe. Hapa pana sharti, waelewe, umweleze hichi chombo mekinunua second hand na mimi nanunua bila huko testi, na wewe kama wanakitaka hichi hapa kwa bei fulani, lau unataka kitengenezwe basi nitamwita fundi akitengeneze nikukabidhi kizima, hakuna tatizo. Atamwita fundi. Na wakati mwingine na sisi wanunuzi tunamwambia ameniuzie, nitakwenda tengeneza mwenyewe. Wako hao, na unajua hasa kwamba hapa panauzwa bila kujaribiwa, na anakwambia hii sina testi mimi, lakini nakuhakikishia kwamba kizima. Maana testi ya kupiga moto tu mfano kama Vespa pale bado ile haijawa testi. Lazima papitikane ufundi wa kumpa kitu halali, lakini kama kakubali kwenda kutengeneza mwenyewe, hapo hapana tatizo ninavyoona mimi. Kama kakubali kwenda kutengeneza mwenyewe, Vespa hii hapa imetoa mafuta, imepigwa pru pru pru, imelia pale, ukachukua ukaenda ukatengeneza, hakuna tatizo. Kumbe piston mbovu mule na kila kitu kibovu siku ya pili, lakini we ulikwenda no test na ukakubali kwa bei ile, huenda ukapata kizima, huenda usipate kizima. Kwa hivyo pale ndo ikawa albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Wauzanaji wawili lazima umwambie tu, usifanye ghishi, kwamba hichi kitu meme kinunua hakuna majaribio, na wewe kama unakitaka bila majaribio, au kama unatia mafuta upige moto tu hapa kidogo na kuruhusu, lakini kina matengenezo, sikwambii matengenezo gani na gani na gani, kwa bei fulani. Ukikubali albayani bil khiyari, sio mwambie kizima hicho hakina wasiwasi, utatembea mpaka miezi mitatu, mwaka anakupa hapo. Kama kakupa mwaka, ikiharibika itabidi umpelekee. Sijui kama nimefahamika hapo. Sasa albayani bil khiyar, wauzanaji wawili wana kukhiari, ma lam yatafarraqa wa kana jamia, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhala hawajafarikiana kimaneno na wakawa wako pamoja, au madhala hawajafarikiana ki hatua, wako waliofasiri kimaneno na wako waliofasiri kihatua. Ikiwa hayo ameyakubali, bei itakuwa imesihi, hakuna tatizo. Ila ukijua ghishi fulani umwambie hichi bwana kina tatizo kadha na kadha na kadha, itabidi ukatengeneze, sina testi mimi. Akikubali, mmekubaliana. Ndio pale na ile hadithi iliyokuja, man ishtara shay'an lam yarahu falahu alkhiyari idha raahu. Kama kile kitu hakipo, kikija lazima kwanza ukione. Ukisha kiona akakwambia hichi katengeneze, kina matengenezo, au kikuta kizima, hapo makubaliano yanakubaliana, hiyo bei itakuwa ni sahihi kwa upande wangu. Ama bei ya baada makubaliano, bei ya baada ya makubaliano hiyo, na ile hadithi inafata hapa, mshakubaliana na keshatoa pesa, kile kitu kiko kwako wewe, kama umeuliza kwa nia hiyo, hicho si chako tena, si chako tena, cha yule aliyokuwa madhali makubaliano. Ndio ile albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa, itafanya kazi hapo. Mnunuzi na muuzaji wana kukhiarishana Madhali hawajaondokana kimaneno au kihatua. Umenunua hii simu sasa hivi, alafu nakuwekea, kaja mtu kaita, umemuzia 100,000 tu, inafika 300,000 hii. Madhali kesha kupa pesa, huwezi ukaambia lakini nimepata bei kubwa zaidi, si yako, itakuja ile ile. La tabi ma laysa lak, ile hujaimiliki sasa, kaimiliki mwenyewe yeye, au mwambie nimeiuza bila amri yako, na huwezi kuuza bila ya amri ya yule mwenyewe. Kwa hivyo umeuza kitu cha watu, kwa hivyo bei baada ya makubaliano na kuweza kusha kutoa pesa, hapo tayari umesha kimiliki kile kitu. Mkopo hii imeandika mikopo ya bila na riba, mikopo na riba au faida. Kuna benki za Kiislamu hapa pana ujanja wa kibiashara. Anakwambia wewe unataka nini? Mabati. Benki inakwambia hivyo, unataka mabati. Ehe. Wamekataa ile pesa kwa pesa, riba inakwenda ile pesa kwa pesa. Basi nenda dukani kachukue bei, sisi tutakulipa. Kwa hivyo pale itakuwa wamechukua faida, kile kitu imekuwa kama ni chao wamekinunua. Sasa wewe ndo wamekuuzia kwa ile faida yao walioiona wao, utalipa wewe. Madhali ni pesa kwa kitu, kitu kwa pesa, kile kitu kikilipwa na benki, wao watakwenda kulipa moja kwa moja. Kile si chake yeye tena yule mtu, itakuwa cha benki. Sasa umekubali wewe wakukate kidogo kidogo, ndani yake wamepitia 5%, 25%, 20%, inategemea wenye miamala yao. Hii madhali ni kitu kwa pesa, hii inakubalika, haitokuwa riba, itakuwa ni biashara. Lakini kama pesa kwa pesa, njoo uchukue pesa ukanunue, lazima ulipe zile zile. Sijui kama imefahamika hapa au bado kidogo. Madhali wewe kakwambia nenda dukani, takulipia mimi. Sasa wewe katika mshahara wako huu washakuona una mshahara, tutakukata, lakini utabidi ulipe kwa miaka 3 na tutakata 2% yetu sisi, kwamba kama umenunua wao wamelipa milioni 20, hata ikifika ule muda wamekata milioni 25, 23, 24 kwa mujibu wa hesabu zao. Ile ni biashara, wao wamekuuzia yale mabati ila tu kwa mkopo. Kwa hivyo kile unachokilipa unalipia sio pesa waliokupa, unalipia ni kitu walichokinunua. Ama kwa pesa wakikukabidhi ukanunua mwenyewe, hapo itakuwa riba. Allahu a'lam. Na hii ya mwisho nzito kidogo na ina madhahibi ndani yake. Ndoa ya kukamatizana, ndoa ya kukamatiwa. Vipi ndoa ni halali? Baadhi ya madhahibu wanasema siwezi nikataja yepi kwa sababu sikuja kukanusha madhahibu ya mwenzangu. Haya ni madhahibu yana taratibu zake. Kwa nini yakatokea madhahibu? Kwa sababu hadithi imemfika mtu mwingine haikumfika, huku imethibiti, huku haikuthibiti. Hayo ndio yakatokea. Au mimi nimefasiri vingine na huyu akafasiri vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albikru bilbikri mi'atu jald wa taghribu aman. Kwanza hilo lipiti kama Kiislamu, tunataka tuhakikishe tunajitoa katika dhima ya Uislamu. Wakipatikana hawa mbarobaro, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shirarukum uzabukum. Hawa mbarobaro na matatizo kweli. Msinichukie, lakini shirarukum Watu wakorofi katika nyinyi, uzabukum, ni wale walokuwa hawana wake, kwa maana vijana hawa. Ndio maana ikaja aya ya kuwashauri, sio kuwashauri, kuwaamrisha sasa. Waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi, hawa wajizuie na matendo ya ndoa mpaka wamiliki ile nikah. Na Mtume akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Katoa hawa maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwanza hii kukutwa nao kisheria, ingawa sasa hivi kuna vipimo, ni lazima wakutwe katika sheria iliyokuwa inakubalika, lakini hii haiwezekani, yani waweze kushuhudia watu wanne na tendo linafanyika tabu. Lakini tujibu kwa mujibu wa aya ambayo ina khilafu ndani yake. Ndoa ni sahihi, tasema ndoa ni sahihi. Kwa nini? Wako waliofasiri aya hii, ingawa wengine watafasiri vingine, ndio nikasema katika madhahibi siingii. Aya iliyomo katika surati Nur, aya iliyomo katika surati Nur inasema kwamba, tuifungue surati Nur, ni aya za mwanzo mwanzo ambazo zinatuamrisha, na wako waliofasiri namna tofauti. Azani la yankihu illa zaniyatun au mushrikatun wazaniyatu la yankihu azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Hii aya ni nzito. Mzinifu mwanamme haowi ela mzinifu mwanamke, na mzinifu mwanamke haolewi ela na mzinifu mwanamme, na imeharamishwa hiyo kwa Waislamu. Nasema hii aya ina madhahib, nasema kifikhi kwa waliokwenda wanazuoni, kwa sababu sheria kuwakamata hawa ni ngumu. Sheria kuwakamata ni vile wanafanya kitendo na kionekane, watu wanne washuhudie, si rahisi. Ama kupagaziwa tu inaweza kuwa uongo. Ndio maana sheria ikakubali kama watajificha alafu wakaozeshana, ndoa sahihi kwa madhahibi ya Sunni. Ama wale wengine wasema hii ni batil, lakini imesema wahurima dhalika ala almu'minin, ni haramu kwa Waislamu. Hapa almu'minin kuna daraja za Uislamu, daraja 7. Sijui kama umesikia, utasikia kwangu. Kwanza ni muslim, baadaye mu'min, baadaye taqi, baadaye muhsin, baadaye wali, baada hapo khalilun wa habibun. Hizi daraja 7. Daraja mbili za mwisho ni za mitume. Muslim, ukiwa na ucha Mungu unakuja mu'min, ukiwa na ucha Mungu unakuja taqi. Ndio ikaja ya ayyuhalladhina amanu aminu taqu, unapanda daraja. Ukimaliza taqi unakuja muhsin. Muhsin ni fauka ya taqi. Ndio ikaja katika suratu Dhariyat, hawa wamesema aya za mwanzo mwanzo, innal muttaqina fi jannatin wa uyuni akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu atahum innal muttaqina fi jannatin wa uyuni akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun.
Kwa hivyo hizi Uislamu una daraja. Daraja ya chini ni muslim, daraja ya pili ni mu'min, daraja ya tatu ni taqi, daraja ya nne ni muhsin, daraja ya tano ni wali. Hizi ni katika sisi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Daraja ya sita ni khalilun, Ibrahimu khalilullah. Na daraja ya saba ni habibun, Muhammadur Rasulullah, habibullah. Hizi za mitume, hizi tano zetu sisi. Lakini huwezi ukamjua mtu ana daraja gani. Tutampa tu si yule wali bwana, yule wali. Je, kafika daraja ya wali? Yule taqi, yule muhsin kafika daraja hizo anazijua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, ilipokuja aya hii, wa hurrima dhalika ala almu'minin, Allah amesema haramu kwa kuanzia daraja ya mu'min. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Kwa hivyo hapa daraja ziko wazi katika Qur'ani. Watu wa majangwani wa kule milimani walimwambia Mtume, sisi tushafika daraja ya iman. Qalat al-a'rabu amanna, lakini ikaja qul lam tu'minu, mna mambo mengine hamjafikia daraja ya imani nyinyi. Walakin qulu aslamna, semeni tumeslimu. Ni daraja ya chini Islamu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunasali, tuna nini, tunasema uongo bado utakuwa wewe ni muslim, hujawa katika daraja ya mu'min. Ndio maana wakasema watu wa kipimo, kullu mu'minin muslim walaysa kullu muslim mu'min wa kullu taqi mu'min walaysa kullu mu'min taqi. Hizi zinapanda hivi, kullu muhsinun taqi walaysa kullu taqi muhsin, kullu waliyyun muhsinun walaysa kullu muhsinun wali. Hawa auliya Allah, hawa ndio tulisomeshwa katika ile auliya Allah. Hawa wapati Allah anajua kutoa daraja. Tuliposomeshwa aya hii darasani, tukapewa mfano wa auliya Allah, labda wamo humu. Paliibiwa mbuzi saa 3 na kipindi, paliibiwa mbuzi mtaani hapa, wale mawalii wakachukua umri wa mbuzi, sijui miaka mingapi, sijui anafika miaka 10. Ndani ya umri wa mbuzi hawakununua nyama ya mbuzi sokoni. Hizo ndo daraja ya uwalii. Kwa kuogopea nisije nikamnunua yule mbuzi aliyoibiwa, tafika daraja hiyo. Kwa kuogopea nisije nikanunua mbuzi, ingawa hana dhambi huyu anonunua, lakini ule ucha Mungu wa wali, madhali paliibiwa mbuzi, sasa hivi tena tandizi hatununua kule masokoni, tukanunueni na daraja Allah atatupa tukijaliwa, maana kufika daraja hizo ni nzito kabisa. Pameibiwa mbuzi, basi anachukua umri wa mbuzi sokoni, hanunui nyama mbuzi kwa kuchelea kuja kununua yule mbuzi alo, ana hakika akinunua mbuzi yule aloibiwa sie. Huo ndo daraja wali. Wali anatoka katika ardhi hii ya yatima, konde yake, basi ule mchanga anapangusa ili asije akamelea akaeka mbolea kwa ardhi iliyokuwa si ya yatima. Au ndo mawali. Kwa hivyo kwa ufupi, ndoa sahihi, na bado huyu atabaki katika daraja ya Muslim kwa aya hii iliposema azaniyatu la yankihu illa zani, kwa hivyo hurima dhalika ala almu'minin, ndoa itakuwa sahihi mali, ila tu daraja itapungua. Allahu a'lam.